Siku Afrika Kusini wanasemaje?
Siko fresh tu. Ah, fresh tu hivyo hivyo.
Sawa, umerejea tena Dodoma Jiji, lakini katikati hapa ulikuja Mtibwa, baadaye tena ukarejea Afrika Kusini. Ni kwamba Banda anaipenda sana ligi ya Afrika Kusini?
Hapana, sipendi ligi ya Afrika Kusini, lakini unajua sometimes mimi ni mchezaji alafu na mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo mara nyingi dili ambazo nazipata huwa ni za South Africa, au labda naweza nikasema ofa nzuri inakuwa ni ya South Africa. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa nikirudi nyumbani baada ya muda mchache huwa napata ofa nzuri South Africa, lakini sio kama naipenda ligi ya South Africa.
Sawa. Watu wengi binafsi yangu ukiniambia mimi bado naamini Banda ana ile spirit ya kupambana. Banda ni mtu ambaye mpambanaji sana anapokuwa ndani ya kiwanja. Watu wengi wanaamini kama Banda hawezi kuwa na makali yale kama alishakufanya Coastal Union na Simba huko nyuma.
Hapana, unajua watu wanashindwa kuelewa, unajua umri unavyozidi kwenda au labda unavyozidi kucheza sana, sometime unacheza kwa yani mpira unakuwa una njia zake, unajua. Kwa hiyo sasa watu wanaweza wakaona kwamba labda Banda hana makali au Banda iko vipi, lakini mara nyingi mimi nacheza mpira ambao ni mpira ambao nafundishwa na mpira ambao mimi nauangalia ambao naona ni sahihi, na ndio maana nakuta naweza nikarudi Tanzania alafu baadaye nikaweza kupata ofa nyingine nje na kurudi tena. Kwa hiyo maana yake inaonyesha jinsi gani uwezo upo.
Banda, mshambuliaji gani unamhofia zaidi kwenye ligi ya Tanzania?
Hapana, simhofii mchezaji yoyote, ila kikubwa ambacho mimi nimefurahi ni kwamba ligi yetu sasa hivi imepiga hatua, kwa sababu kama ligi ikiwa bora, maana yake hata wachezaji wazuri wanatamani kuja kucheza ligi ya Tanzania. Na umeona ligi yetu sasa hivi wachezaji wengi kutoka nje wanarudi kucheza Tanzania, maana yake ligi yetu ni bora, inapambana na ligi nyingine. Kwa wachezaji wote, washambuliaji wote wa timu zote mimi nawaheshimu. Nawaheshimu vizuri tu.
Sawa, una neno gani kwa mashabiki sawa wa Dodoma Jiji? Umerejea ndani ya kikosi na salamu pia kwa washambuliaji ambao wanakwenda kukutana na Abdi Banda.
Kwanza naweza kuambia washabiki wa Dodoma Jiji kwamba raundi ya pili hapa ni ngumu, waje kwa wingi kuisupport timu yao, kwa sababu mara nyingi panapokuwa na ligi kwenye jiji kama hili la Dodoma lazima panakuwa na chachu, hata biashara inakuwa ipo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, yale tuendeleze pale ambapo waliishia. Na siwezi kusema kuhusu washambuliaji kwa sababu mimi naheshimu washambuliaji wote. Kwa hiyo tutakutana uwanjani, timu ambayo itacheza vizuri itashinda. Lakini kikubwa zaidi ni kuwaambia tu washabiki wa Dodoma Jiji waje uwanjani kwa wingi, na mimi nimefurahi kuja Dodoma, ni mandhari mazuri na timu pia iko vizuri.
Banda, umecheza Afrika Kusini kwa muda mrefu kidogo, umecheza pia ligi ya Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Utofauti upo vipi? Kuna mjadala, watu wengi wanaamini kwamba ligi ya Tanzania licha ya vilabu vya Simba na Yanga kufanya vizuri, lakini bado haijakuwa tofauti na ligi nyingine. Kwa uzoefu wako wewe, mtazamo wako ni upi katika hili?
Hapana, ligi yetu ya Tanzania imeendelea sana. Ligi yetu ni ngumu kwa sababu kama ukitaka kipimo kizuri cha kuangalia ligi yako ni bora ni kuangalia timu ambazo zinashiriki klabu bingwa na kuangalia timu yako ya taifa. Ukiangalia si timu zetu za taifa zote zimequalify kwenye mashindano yote. Ukiangalia kwenye klabu zetu kubwa zinafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hiyo inaonyesha ni kipimo dhahiri cha kuonyesha kwamba ligi yetu sisi imekuwa, kwa sababu bila sisi ligi yetu kukua, hizo timu kubwa haziwezi kufanya vizuri, na bila ligi yetu si kukua, national team haiwezi kufanya vizuri, kwa sababu hata ukiangalia wachezaji ambao wanacheza nje au walikuwa tunacheza nje sio wengi sana, wengi ambao walikuwa wanacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ligi yetu imekuwa na inapiga hatua.